Leo tumefunga safari hadi Muyuni C, Kusini Unguja, kukutana na kijana mwenye maono makubwa, Bwana Rashid Abdal Hatibu, ambaye kwa zaidi ya miaka 17 ameendelea kujishughulisha na ufugaji wa nyuki. Kwa wengi, ufugaji wa nyuki unaweza kuonekana kuwa kazi ngumu na yenye changamoto nyingi, lakini kwa Rashid shughuli hii imekuwa chanzo muhimu cha kipato na maendeleo ya familia yake pamoja na jamii inayomzunguka.
Kilimo cha nyuki nakielezea kwamba ni kilimo kizuri, kwamba kinanipatia tija vizuri sana, na ninashawishi hata nyinyi mkataka elimu mje mpate, ukifika msimu na nyie muwe kama mie, tutasaidiana.
Mbali na kuzalisha asali na bidhaa nyingine za nyuki, ufugaji huu unafanyika kwa kuzingatia kanuni za uhifadhi wa mazingira. Nyuki huchangia katika uchavushaji wa mazao na mimea mbalimbali, hivyo kusaidia kuongeza uzalishaji wa kilimo na kulinda mfumo mzima wa ekolojia.
Haya ndo mavuno yetu, hamna kitu isipokuwa ndo mna uhombe uhombe tu kwamba ndo hiyo matayarisho wako kwenye matayarisho.
Watoto waje kuimarisha kundi.
Nyuki ni dawa. Hawa ndo hao watoto ambao tunaosema kipindi hiki ni kipindi ambacho cha kuzalisha matoto tayari wanaanza, ambao kundi lipate kuimarika, kujiandaa na maandalizi ambayo ya hiyo asali yenyewe tayari, eh?
Mfano wa Rashid kutoka Muyuni unaonesha jinsi wafugaji wengi wa nyuki Zanzibar wanavyoendelea kutumia fursa zilizopo kujiongezea kipato, kuimarisha maisha yao na wakati huo huo huchangia katika uhifadhi wa mazingira. Mimi ni Arkam Daba, mpiga picha ni Muzdalfat Ahmed, Kilimo TV.